بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa yetu ya jana tulitoa TANBIHI moja ambayo ilikuwa inahusiana na suala la ajali ambayo inapelekea kutoa nafsi, na likaonekana swala hili limekuwa na maswali mengi, kana kwamba ni swala ambalo halikueleweka vizuri. Baadhi ya ikhwa wakaniomba nilirudie jambo hili kulielezea vizuri ili liweze kufahamika, lakini pia watu waweze kuchukua tahadhari katika makosa haya ya barabarani, lakini pia katika kuchunga haki za wengine. Na jana nilikusomeeni aya katika surati Nisa aya 92, swala ambalo tulilolizungumza na swala ambalo tunalizungumza na kukumbusha, lakini pia kusisitiza na kunasihi kwa wale ambao wanatumia vyombo vya moto mabarabarani, pikipiki, magari na mfano wake. Inapokuwa imetokea ajali pasina makusudio, kwa bahati mbaya mtu akamgonga mwenzake na ikapelekea yule mwenzake kupoteza maisha yake baada ya ile ajali, yani ile ajali ikawa ni sababu iliyopelekea yule mtu kupoteza uhai wake. Hili jambo watu wengi wanalitazama katika mtazamo wa kiserikali, na huu ni mtazamo ambao wewe haukusaidii kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtazamo wa kisheria katika jambo hili, unapokuwa wewe umesababisha kifo cha ndugu yako Muislamu kwa bahati mbaya, pasina makusudio, ni lazima ufuate sheria, kwa sababu jambo hili limebeba na kudhamini akhira yako. Kwa hiyo ukipuuzia ukaona kwamba naweza kulisolve hapa duniani, nikazungumza na watu wa serikali likaisha, litakuwa limeisha hapa duniani, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo jambo halijaisha. Hivyo hautaingia peponi wala hautaingia motoni mpaka urudishe ile haki ambayo uliipoteza na haukuitekeleza duniani. Katika watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewazungumza kuwa ni muflis, yani watu waliofilisika. Katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume aliwauliza masahaba zake, atadiruna manil muflis, mwamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba akamwambia, almuflisu fina man la mataa la, mtu aliyefilisika kwetu ni yule mtu ambaye hana kitu. Mtume akamwambia hapana, aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali, amefunga, amesoma Qur'ani, amehiji, ametoa sadaka, amefanya khairati mbalimbali, lakini kaja siku ya Kiyama kad shatama hadha, amemtukana huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu, wa daraba hadha, amempiga huyu, wa safaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu. Halafu wale wote ambao waliwakosea hapa duniani hakuwapa haki zao. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallama atawalipa katika hasanati zake, atawalipa katika mema yake. Yule ulimtukana unamlipa katika mema yako. Yule uliyempiga unamlipa katika mema yako. Yule ambaye umechukua mali yake na ukafa hukurudisha, unamlipa kwenye mema yako. Inafikia hatua wewe kwa wale watu ambao uliwakosea hapa duniani kwa kuwa na muamala mbaya, huna tena jema, mema yako yamekwisha, na bado kuna wengine wanakudai ulimwaga damu ya huyu. Sasa ikishaisha yale mema yako, hauna mema ya kuwalipa tena, yanachukuliwa madhambi ya wale watu uliowakosea, unapewa wewe, halafu unaingizwa katika moto wa Jahannam. Huyu ndio mtu ambaye kwa nini aliyefilisika. Ni afadhali ukafilisika hapa duniani ili ukapate salama akhera, kuliko hapa duniani uonekane wewe una nafasi alafu akhera uende ukafilisike. Sasa dini yetu ya Uislamu imechunga sana heshima na imechunga haki ya mtu na utu wake. Kitabu ambacho nitapenda nikusomeeni ni kitabu Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatuhu wa Tawdihu al-Madahib al-A'imma, na hii ni mjalladi wa 4 katika ukurasa wa 191, mlango unaoelezea sehemu ya tatu, al-qatlu al-khata'a, kuua kwa bahati mbaya, kwa kukosea. Sheikh akasema taarifuhu wa surahu, na namna yake na sura yake ilivyo kuuaji huu. Alqatlu alkhata, kuua kwa bahati mbaya, huwa ma waqa'a duna qasdi alfi'li washakhs, ni jambo ambalo linatokea pasina makusudio ya kulitenda. Yani mtu hana maazimio kwamba nakwenda kufanya jambo fulani, imemtokea tu likatokea lile jambo. Au duna qasdi ahadihima, au kati ya hawa wawili hakuna aliyekusudia kumfanyia mwenzake jambo hili. Na mfano wake, mfano alla yaksuda ad-darba wala al-qatla, mtu hajakusudia kupiga wala kuua. Mithlu an yarmiya saydan au hadafan fayusibu al-insan, mtu anakusudia kumpiga mnyama, akamrushia silaha yake yule mnyama, silaha ikamwacha mnyama ikaenda ikampiga mtu, mtu akafa. Hakukusudia kumuua yule mtu, alikusudia kumlenga mnyama lakini hakumpata. Matokeo yake ile silaha ikampata mtu akafa yule mtu. Au yanqalibu wa huwa naimu ala al-insani, au mtu amelala juu ya kitanda chake, kugeuka hivi akamuangukia mtu, fayaktulahu, akawa amemuua. Kwa kumwangukia tu yule mtu akaangukiwa na mwenzake akafa. Ameua pasina kukusudia. Au an yaktula fi dari alharbi man yadhunnuhu kafiran fayatabayyana musliman, au ameishi katika nchi ya Waislamu, ikatokea vita sasa baina ya Waislamu na makafiri, akamuua katika vita mtu ambaye yeye amemdhania ni kafiri, na kumbe yule mtu sio kafiri, ni Muislamu. Au an yadribahu ala sabili al-la'bi, au mtu akampiga kwa mchezo tu mwenzake, wanataniana michezo fulani hivi, akampiga labda kwenye mipira au kwenye mazoezi, kumpiga kwa bahati mbaya akamuua mwenzake. Kote huku ni kuua kwa bahati mbaya. Sijui tumekuelewa vizuri. Ndio kama vile unaendesha gari yako, umetoka nyumbani waenda mahala, hujakusudia wewe, umekusudia kwenda kwenye safari yako, na ghafla ikatokea ajali ukaua mtu. Una pikipiki yako unakata kona na mwingine anaingia, ukamgonga akafa. Hii bahati mbaya, zote hizi ni bahati mbaya. Sasa mambo ambayo yanafungamana na kuua huku kwa bahati mbaya, jambo la kwanza, wujubu diyati wal kafara, inawajibika kutoa fidia na kafara. Wa hadha yajibu ala man qatala mu'minan khata'a, na jambo hili la fidia na kafara lawajibika kwa yule mtu ambaye amemuua Muislamu kwa kukosea, au kafiran muahidan, au amemuua kafiri Uliyemuua ni kafiri, lakini yule kafiri anaishi katika nchi ya Waislamu kwa mkataba wa kupata amani katika ile nchi. Wanasema hifadhi, amepewa hifadhi katika nchi, kama zile hifadhi za kisiasa. Unasikia wanasiasa wamekimbilia mahala fulani, ile nchi ikamdhamini kule ikamlinda, wewe ukaenda ukamuua yule mtu. Biittifaqi alfuqaha, kwa makubaliano ya wanawachuoni wote wa sheria. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah anasema, waman qatala mu'minan khata'a, na mwenye kumuua muislamu kwa bahati mbaya, kwa kukosea, fatahariru raqabatin mu'minati, anatakiwa amuache huru mtumwa wa Kiislamu. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na atatoa fidia kamili kwa watu wa ndugu zake wa yule maiti aliyemuua. Illa an yasaddaqu, isipokuwa wale ndugu wakimsamehe wakaifanya kuwa ni sadaka. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa yule mtu aliouliwa atakuwa ni katika maadui zenu, kaenda kakaa na maadui zenu, wa huwa mu'minun, lakini pia akawa ni muumini, ila kachanganyika na makafiri. Kwa hivyo wewe ulipokuwa unamshambulia umejua yule ni kafiri, kumbe nani? Ni muislamu mwenzako, ukamuua. Fatahariru raqabatin mu'minati, utatoa fidia kumwacha huru mtumwa wa Kiislamu. Tunafahamiana vizuri. Sasa sehemu ya pili ni sehemu inawajibika kafara peke yake. Hapa tumeona inawajibika kafara ya kuacha huru mtumwa, na jambo la pili ni nini? Kutoa fidia. Tufahamiana vizuri. Sasa wujubu al-kafara faqat, watakunu diyatu ala al-aqila, hii dia ile fidia inatolewa kwa ndugu wa karibu yule maiti. Walkafaratu min malihi, na kafara itatolewa katika mali ya yule mtu. Sasa kafara yake utatoa katika mali, fidia unapewa wale ndugu wa yule marehemu uliyemuua. Jambo la pili, wujubu kafarat faqat, ni kuwajibika kafara peke yake. Watajibu biittifaqi, na inawajibika kafara kwa makubaliano ya wanawachuoni, ala man qatala mu'minan fi biladi al-kuffari, kwa mtu ambaye amemuua Muislamu katika miji ya makafiri, au hurubihim, au katika vita vyao, wa huwa yadhunnuhu kafiran, naye akiwa alimdhania yule ni mkafiri sio Muislamu, li'annahu ra'ahu yu'azzimu alihatahum au kana alayhi ziyyi al-kuffar, kwa sababu amemuona anatukuza miungu ya makafiri au amemuona amevaa mapambo ya makafiri, wa nahwi dhalika, na mfano wake, ikapelekea akamuua yule mtu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah anasema, fa in kana min qaumin aduwwan lakum, ikiwa uliyeuliwa atakuwa ni mtu katika maadui zenu, wa huwa mu'minun, halafu yule aliyeuliwa akawa ni muumini, fatahariru raqabatin mu'minati, atatakiwa aache huru mtumwa Muislamu. Sura An-Nisa aya 92. Wala qisasa alayhi bil ijma', huyu hatokuwa na kisasi kwa makubaliano ya wanawachuoni, hana kisasi kwa kumuua yule Muislamu ambaye amechanganyika na makafiri, yeye akadhania ni kafiri akamuua. Walaysa fil ayati dhikru diya, na katika hii aya wakati wa kumuua huyu Muislamu aliyechanganyika na makafiri hapakutajwa fidia, hapakutajwa fidia. Fi hadhihi alhalati fala tajibu, katika hali hii fidia haitowajibika kumuua Muislamu wa sampuli hii aliyechanganyika na makafiri. Kwa nini? Waliannahu asqata hurmata nafsahu bimuqamihi fi dari al-kufri, kwa sababu ameangusha ile heshima yake, ameangusha utukufu wake yeye mwenyewe kwa kwenda kuchanganyika na ile nchi ya makafiri ama na wale na lile kundi la makafiri, ikapelekea yeye akauliwa. Hiya darul ibahati, kwa sababu nchi ya makafiri ni nchi ambayo au ni mji ambao umehalalishwa kupigwa vita. Wa huwa kaulu jamhuri alfuqaha, Na hii ni kauli ya kundi la wanawachuoni, minhum Abu Hanifa wa huwa riwayatu almashhuratu fi madhhabi Ahmad. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu akiwa Muislamu ukamuua katika nchi ya makafiri, ukidhania ni kafiri, kwake utakuwa na jambo hili moja tu. Utakuwa jambo gani? Eti kafara ambayo ni kufanyaje? Kumwacha huru mtumwa, sawa sawa. Kafara yake ni kumwacha huru mtumwa, kutakuwa hakuna fidia, yani ndugu zake hawatalipwa kwa sababu huyu bwana kuchanganyika na wale makafiri ameivunja, ameiteremsha heshima yake yeye mwenyewe. Ama akiwa ni Muislamu na hayuko katika nchi ya makafiri, ukamuua kwa bahati mbaya, kitu gani kinafanyika kwako? Unatoa kafara na unatoa fidia. Vitu vingapi? Vitu viwili. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, faman lam yajid, yule ambaye hatopata ile fidia, kafara ile ya kuacha huru mtumwa ambayo ndio imewekwa pale, yani dini imeweka kuacha huru mtumwa na kutoa fidia kuwapa familia. Sasa mtumwa hauna, sinaeleweka vizuri, sio hauna fidia, hauna mtumwa, fidia unayo. Kiswahili kieleweke vizuri. Kuna mambo haya mawili, kuna kafara na kuna dia. Dia ni ile pesa ambayo utatoa wewe kuwapa ndugu wa yule marehemu, na kafara ni baina yako wewe na Mola wako. Kwa hiyo kuna haki hizi mbili, kuna haki ya Mola wako, alafu kuna haki ya wanadamu wenzako. Sasa haki ya Mola wako, yeye ametaka umuache huru mtumwa muumini, mtumwa wa Kiislamu, umuache huru huyo mtumwa. Na sasa hivi hatuna watumwa. Faman lam yajid, yule mtu ambaye hatopata huyo mtumwa wa kumwacha huru, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, atafunga miezi miwili yenye kufatana. Taubatan min Allahi, hiyo ndio toba yake kutoka kwa Allah. Allah ndio kampangia toba yako wewe ufunge miezi mingapi? Miwili mfululizo. Wa kana Allahu aliman hakima. Wa hiya mansusatun, hii aya imekuja kuwa ni dalili fi qatli al-khata'i, kwa mtu aliyeua kwa kukosea, kwa bahati mbaya, hujakusudia ukaua. Tumefahamiana vizuri. Sasa Allah akapanga hivi. Katika nchi yetu hakuna sheria za sampuli hii. Yaani serikali haikwambii kafunge wala haikwambii kawalipe familia, yenyewe inakushtaki kosa wewe umemuua raia wao. Kwa bahati mbaya tutakufunga miezi 6 ama utatoa fidia faini kiasi fulani. Hiyo ni serikali, ile sio familia, ambayo watu wengi huwa wanakimbilia kusovu wapi? Serikalini, watu wasiingie ndani, wasifungwe, wasihukumiwe. Na ukishapata kesi kama hii inakusumbua kwa sababu umeua nafsi. Kwa hiyo inabidi ujigomboe. Kila mmoja atasema la kwake. Unajikuta kwamba unahangaika. Sasa ukienda mahakamani ukisomewa lile shtaka lako, unaambiwa kifungo miezi 6 ama faini shilingi 50,000. Unalipa shilingi ngapi? 50,000. Hakimu kishamaliza na wewe umekuwa huru, wala hakuna atakayekushtaki. Mahakama ishamaliza kazi yake. Wewe unasema mimi kwa nini nimeshamaliza tatizo? Umelimaliza tatizo baina yako na serikali yako, hujamaliza tatizo baina yako na Mola wako na familia. Kwa hiyo Mola wako anakudai umuache huru mtumwa, ama anakudai nini? Miezi miwili ya kufunga. Familia inakudai haki yao uwalipe. Sasa huna cha kuwalipa familia, Lazima uzungumze na familia. Jamani, ndugu zanguni, mimi na matatizo 1, 2, 3, 4, 5, naombeni mnipunguzie, naombeni mnisaidie, naombeni mnifanyie kadha, naombeni mnifanyie kadha. Alafu wao wakupunguzie ama wao wakusamehe. Wakikusamehe wale familia, ndugu ya marehemu, umesalimika tayari. Na wala hawana kosa ya kukwambia kiwango cha pesa, kwa sababu dini ilipozungumza suala hili akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ala, sikilizeni mfahamu ninyi Waislamu, wa inna qatilul khata'a, na hakika yule ambaye ameua kwa kukosea, shibhul amda, imefanana na mtu aliyeua kwa makusudi, bisauti, ambaye atatumia fimbo, wala asa, kwa kutumia bakora, walhajar, ama kwa kutumia jiwe, mi'atan min al-ibli, atakiwa atoe ngamia 100. Na katika hadithi ya Amr ibn Shu'aib radiyallahu ta'ala anhu, Mtume akazungumza kukemea na kukataza watu kutembea na silaha kwa ajili isije sheitani akawashawishi wakafanya wakawapiga wenzao. Sasa bahati mbaya, wewe usimtishie mwenzako silaha, unaweza ukamtishia alafu shetani akakutelezesha wewe ukamuua ndugu yako. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amefanya kitendo cha kumuua mtu anatakikana atoe ngamia 100. Sasa ukipiga hesabu ngamia 100 huku Tanzania waweza kununua kama shilingi ngapi kwa bei ya chini? Ng'ombe unanunua shilingi ngapi? Ng'ombe si 300,000, 400,000, 500,000, au sio? Chukulia ng'ombe wa bei rahisi shilingi ngapi? Wastani ng'ombe wa bei rahisi tufanye 200,000 basi. Huyu ni ng'ombe, sio ngamia. Ili umpate ngamia kwenye thamani yake, labda umpeleke ng'ombe mara mbili, mara tatu, mara nne. Chukulia mara mbili. Chukulia mara ngapi? Mara mbili, alafu ipige mara 100. Milioni ngapi? 200,000, 400,000 mara 100, milioni ngapi? Ha? Unasemaje milioni 40? Unanunua gari gani? Msile gari yako ulogongea pia haija nani? Haijafikia thamani, au sio? Au ile pikipiki yako pia. Utauza nyumba, utauza na shamba, na nyumba nyingine, na kiwanja. Na bado pia. Sasa hii ni bora ukazungumza na familia waombe, kwa sababu hii fidia ni kubwa sana. Hii fidia iliyowekwa na dini ni kubwa, wewe huiwezi. Sasa kuna njia ambayo ikitumika kwamba wale waende wakadai bima. Wao kwani mtu wao kauliwa na bima? Au umemuua wewe? Kiswahili mnielewe vizuri jamani, hili kadhia nzito. Yule mtu hakuuliwa na bima, ameuliwa na nani? Ameuliwa na wewe. Sasa kama wewe unatafuta msaada bima, nenda kaombe wewe huo msaada. Sisi tutaka wewe utupatie pesa yetu. Utaitoa wapi? Kwa hiyo wale ambao wanategemea kwamba tushamaliza serikalini kwamba jambo limekwisha, halijesha. Hilo mkifika mbele ya Mola wenu mnasimama tena mara ya pili. Alitoa nafsi yangu huyu bwana kwa bahati mbaya. Ni kweli ulitoa nafsi yake. Ulimlipa? Sijamlipa. Thamani yake ndio hii hapa. Sasa sijui ukiipeleka ngamia 100 kwenye thawabu unaweza kupata kiasi gani? Alafu na wewe ndio hizo unategemea zikupeleke peponi. Alafu wachukua zile unampa mwenzako. Kwa hiyo watu tuwe makini na hili. Tumefahamiana vizuri. Na wala kugonga ukakimbia, ukaikimbia familia sio tiba. Serikali haitakufunga kwa kuua kwa bahati mbaya, au sio? Si faini tu utalipa. Zungumza na familia. Kwa hiyo watu wengi wanajali kumaliza serikalini, hawajali kumaliza na familia. Na kwenye familia ndio kuna tatizo kubwa sana mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Halafu kuna kuja kosa la pili, kafara yako wewe na Mola wako ni kufunga miezi hii miwili. Sasa jambo likishakuwa baina yako na Mola wako lina wepesi. Unajua wepesi wake uko wapi? Wepesi wake kwa Allah, akitaka atakuadhibu na akitaka atakusamehe. Sasa sijui unaichukua ipi. Ukisema akitaka atanisamehe, mwenzako hatakusamehe.
Yani makosa baina ya mja na Mola wake, Allah ana khiari ya kukuadhibu na Allah ana khiari ya kukusamehe. Sasa usije ukajiwekea nitasamehewa, anaweza asikusamehe. Kwa unatakiwa ufunge miezi mingapi? Miezi miwili mfululizo. Utafungua malaria kali, ikiisha tu dozi umemaliza, afya imekaa, unapiga unaendelea na tripu zako hizo hizo mpaka unamaliza miezi yako miwili. Na imani tutakuwa tumeelewa kidogo. Tumeelewa kidogo. Sasa kama tumeelewa, tuchukue tahadhari, tutembee na vyombo vyetu kwa amani, tumuombe sana Allah atuhifadhi na ajali hizo. Na Allah kama akipenda kukutahina na kuletea, hebu nijaribu kidogo. Unajaribu inapitiliza, wala hujakusudia. Juzi kuna mtu alikuwa amekaa kwenye gari yake juzi tu, yeye anajua anaenda mbele, kumbe kaweka reverse. Uzuri nyuma kukaa hakuna mti, hakuna mtu, kuna mti. Kwa hiyo akaenda akauvaa mti. Hata sijui ilikuwaje. Mimi washa gari najua mimi naenda mbele, kumbe anarudi reverse. Yaani kaweka reverse na hajui kama kaweka reverse. Anakuja kushtuka kashagonga tayari. Kwa hiyo kama kuna mtu pale tayari kashaenda. Nadhani tumefahamiana vizuri. Tayib. Mimi nitaishia hapa. Huenda kuna swali moja mawili. La hakuna, tuingie kwenye kitabu chetu, tutaingia kwenye kitabu chetu. La kitabu chetu tusome kesho. Leo mnamalizia maswali yenu, tumalizie maswali yenu. Naam. Tuingie kwenye kitabu au tuache nafasi ya maswali ya jambo hili?
Swali sijamaliza swali.
Unaweza maswali. Wewe una swali?
Ndio.
Swali lako?
Sasa nikuuliza, huyu dereva amepata ajali na watu nao kama 50 au 100. Sasa yeye amesema kufunga miezi 2 na wakati huko na watu zaidi ya 100.
Pia mtu ameua gari akaua watu 100, fidia yake hivyo hivyo tu. Si kila mtu atakiwa akamlipe. Ataenda kuwalipa tu. Ataenda kuwalipa hawa watu. Ama kufunga yeye na Mola wake ni siku 60 tu. Yeye kufunga ni siku 60. Ama hii ya jamaa zake lazima akawalipe. Ile ni haki ya wale. Atawalipa. Sasa ndo atakiwa akawabembeleze, ajue mwenyewe atazungumza nao vipi, wamsamehe, ni yeye tu. Kuna bwana mmoja wakati wa Mtume nilikuwa nasoma hadithi yake hapa. Yeye alimpiga mwenzake akamvunja. Akamvunja jino. Peleka kwa Mtume anatakiwa kisas. Kisas, na wewe unavunjwa jino lako. Mtume akawaambia wale watu, mnaweza mkamsamehe? Akamwambia hatumsamehe. Akarudia mara ya pili, mnaweza mkamsamehe? Hatumsamehe. Haya, njoo. Unavunjwa jino mzee. Yule mwenye haki akamwambia anavunjwa jino lake, yuko mzima hivyo, nimemsamehe. Akamsamehe. Na asingemsamehe ingevunjwa kweli. Ndio kisasi kwa hivyo. Sasa sio mchezo. Wakati mwingine sababu tuishi Tanzania hivi. Lakini sasa hiyo sio kwamba tukigombana sisi wawili mimi nikakuvunja jino lako eti na wewe utakuja kunivunja langu. Au ukinivunja unafungwa. Hii ni mambo ya mtawala sasa. Hii mambo ya kisasi ya hududi ni mambo ya mtawala. Lakini hii hapa, hii ni ya kwetu sisi wenyewe. Hii tulizungumza hapa. Iko hivyo. Naam, mwingine?
Yule mtu akiwa katika toba yake ya miezi 2 fariki kabla hajamaliza hiyo miezi.
Akifariki kabla hajamaliza, Allah anamsamehe, si baina yake na Mola wake hiyo. Hakuna mtu wa kumlipia. Alikuwa analipa akafariki. Kama vile somo ya Ramadhani ulikuwa unafunga ukafariki, zilizobakia hawezi ndugu zako kukufungia, kwa sababu hukuziacha kwa makusudi, ulikusudia kuzimaliza. Somo ambayo unafungiwa na ndugu zako ni nadhiri, kwa sababu ile nadhiri hakukuwekea Allah, umejiwekea wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima ndugu zako wagawane zile siku. Ilikuwa nadhiri yako ya mwezi mzima, wanaweza kugawana sasa, mzee tunalipa deni huko na mzee, lakini somo hizi zingine hapana. Naam.
Swali langu liko kwa huyu bwana kwamba
Beba watu kwamba wamezika wale watu sio mtu wa moja, ndugu tofauti tofauti, na ndugu zao hapo huwezi kuwajua,
Utawajua tu, si maiti zinajulikana, wanakuja kuchukua maiti zao. Watu wamekufa kwenye gari huwezi kuwajua.
na utalipa hivyo hivyo.
Hivyo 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 unalipa. Si ndio haya imezungumza hivyo? Hamna njia nyingine ya mkato. Njia ya mkato ni wale ndugu wa kusamehe tu. Basi, naam.
Sasa kwa swala hilo la ajali kama ulivyoeleza, tumeona sheria ya serikali na sheria ambayo anatoa.
Naam.
Lakini kwa mfano labda sheria za serikali, mfano ukizingatia sheria hasa ukizingatia
Dereva tena kimgonga mtu kwenye reli, na yeye anaingia hivyo, na yeye anaingia. Kama ni muumini kamgonga, ataingia. Kama atategemea reli yake ndio itamlinda reli, ataikuta reli mbele ya Allah. Sasa kama itamsaidia mbele ya Allah huko atajiweka reli sasa. Lakini midamu yeye Muislamu kagonga yule mtu, kaua, hakukusudia kuua, kaua kwa bahati mbaya, kwa kukosea. Naam.
sasa kati dereva wa treni, sawa, treni nimekuelewa, lakini nani hapa anatakiwa kulaumiwa zaidi? Kajiua yule kwenye njia ya reli?
Kwani alienda kulala? Si alikuwa anapita na gari yake naye?
Okay, sawa, kwa sababu mfano tunapoangalia treni ilivyo, dereva na sheria zake, na yule anayevuka pale kuna tahadhari zote.
Ndiyo. Na ndio maana ikaitwa kaua kwa bahati mbaya.
Sasa
Hata barabarani kuna sheria, si unaona wanataka kupima wale, wanaangalia huyu jamaa aliingia, ndio kaingia. Wewe umesalimika bwana, huna kosa. Mimi naenda kunipimia pale. Mimi kweli yule mtu kaingia, mimi sijamuona. Na uona tu mtu kaisha fika huyo hapo. Tafanyeje sasa mimi hapo? Najitahidi kufunga breki, kisha mgonga tayari. Kaanguka kafa. Nimefunga breki naangalia nyuma naona mtu hainuki. Kaendelea na safari kaenda kujisalimisha. Mimi sikumfuata, yeye kaingia. Kwa hiyo wenyewe wanaangalia huyu mtu kaingia. Mtu umeingia kwenye reli wewe. Wewe umeingia ndio umeipata reli, reli haina njia ya kwenda huku, ile inapita hapa hapa tu. Sasa wewe wajibu wako ukifika pale kwenye reli usimame uangalie kulia, uangalie kushoto. Kuna usalama ndio uende. Lakini kwa sababu na wewe ushapangiwa ndio unakufa hapa, hutuangalia, unakumbuka kuangalia ushafika kwenye reli. Na chombo kishafika tayari. Kwa hiyo wewe hukukusudia ukajiue, na dereva wa treni pia hakukusudia kukuua. Kwa hiyo amekuua kwa bahati mbaya. Naam sasa. Dereva aendesha gari, basi katokea ajali, yeye mwenyewe akafa na abiria pia wakafa. Na huyu dereva yeye naye atatoa fidia ama vipi? Sheikh Ibn Uthaymeen kazungumza suala hili la madereva wawili sasa. Mfano wake itakuwa ni kama huyo dereva na abiria wake. Dereva huyu na dereva huyu. Kwa bahati mbaya kuna kipindi za kutokea gari ikamshinda mtu. Huyu hajakusudia wala huyu hajakusudia. Wakagongana wale wote wawili wakafa. Asema Sheikh, wale wote wawili hawaziki ila walipiwe fidia wale watu. Huyu atalipiwa fidia kwenye familia yake, watawapa familia ile pale, na wale watalipa fidia kule, watawapa hawa. Kwa hiyo fidia sio haki ya Allah. Pale katika hii ajali waliokufa wote wawili inaanguka moja tu ambayo ni haki ya Allah ya kafara ya kutoa huru mtumwa ama ya kufunga miezi mingapi? Miwili. Kwa sababu wote wawili wamekufa, hawezi kufunga. Fidia sasa si wana mali ya urithi wale? Inachukuliwa kwenye mali yake, hamrithi nyie mpaka mtoe ile kwanza. Mnatoa ile haki ya watu mnapeleka kule. Sasa huyu dereva naye si kafa. Yeye kafa, yeye ndio alikuwa dereva. Na yeye kasababisha ile ajali kwa bahati mbaya. Kwa hiyo wale watu yeye kasababisha wafe. Familia ya huyu dereva izungumze na wale watu. Jamani, ndugu yetu ndio alifanya jambo hili. Mnatusaidiaje? Sisi pia tumeondokewa. Tunaombeni mtusamehe. Tumewasamehe kwa sababu wenyewe pia tumefiwa. Alhamdulillah. Sisi bwana, hapana, dereva wenu alikuwa matata sana, siku zote yuko spidi yule. Kwa hiyo sisi bwana, hata tupeni hata kidogo. Chukueni kidogo ili yule mkamsalimishe kule.
Hiyo ndio hali ilivyo. Kwa hiyo jambo la dia si jambo la mchezo, ni haki ya kibinadamu, lazima ilipwe. Naam.
Na mathalan na chombo cha moto, afu imetokea nimeua kwa bahati mbaya, afu yule aliyekufa ndugu zake.
Ndugu zake hawajulikani, maanake alikuwa sio mtu wa hapa mjini.
Naam. Naam.
Inaweza imewahi kutokea, inaweza ikatokea, inaweza ikatokea. Mfano wake ni kwamba wewe ukiwa unadaiwa, alafu yule mtu aliyekudai hujui familia yake, alafu akafa, ile pesa unaipeleka wapi?
Sasa
Na hiyo utapeleka kutoa sadaka
ngamia 100.
ngamia 100. Sasa ndio utaona umuhimu wa kuwatafuta ndugu zake hapo. Sasa ukishafikia thamani ya ngamia 100 utaona umuhimu wa kutafuta ndugu wa marehemu wako wapi. Yaani wewe hutajali kwamba serikali imezika, wewe utajali ndugu wa marehemu huyu wako wapi. Utafanya juhudi kwa kujua uzito wa hili jambo,
Na ikitokea sina uwezo wa kulipa au ngamia 100 naweza.
ndio utawaomba, ndio utawatafuta hao ndugu waombe wakusamehe. Sasa ndio utajua mbele ya Mola wako ukifika. Ndio ongeze juhudi ya ibada. Sasa Alimamu Ibn Kathiri, nilikuwa nikisoma huu mlango katika tafsiri ya Ibn Kathiri katika hii aya Sura An-Nisa ya 92, mbele kule kabisa akasema hivi, ikiwa mtu sasa ameshindwa kulipa hiyo fidia, siku ya kiyama atalipa mema yake. Sasa katika ile mema yako, sababu si Muislamu una kheri nyingi, unaweza ukapata kheri za kumlipa, ukapata na zingine zikabakia, ukaenda zako peponi. Lakini lile deni lake yule bwana atalipwa tu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakusaidia katika kheri zako, akakuongezea mizani yako, ukapata ya kulipa na ukapata ya kwenda peponi. Hayo yategemewa mbele. Sasa ni bahati nasibu ile kupata au kukosa. Sasa ukitegemea bahati nasibu unaweza ukaenda na maji. Naam. Naam.
Umesababisha ajali ukagonga mwanamke ambaye ana ujauzito.
Ya kwamba iktatalat imra'atani min Hudhail, walipigana wanawake wawili wa kabila la Hudhaili. Faramat ihdahuma al-ukhra bihajarin, mmoja akamtupia mwenzake jiwe. Fakatalatha, jiwe likamuua yule. Wama fi batniha, na jiwe likaua kilichomo ndani ya tumbo lake. Yani kaua mtu na tumboni kilichokuwa kiumbe kule tumboni pia akafanya nini? Akakiua. Faqada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bidiyati almar'atu ala aqilatiha, Mtume akahukumu itolewe dia kwa yule mwanamke, kuwapa familia yule aliyemuua. Kwa hiyo ile fidia iliyotolewa ni kwa yule mama, sio kwa kile kiumbe. Sasa ikiwa ni kumetokea katika hicho, wametofautiana wanawachuoni katika kauli. Wengine wakasema atalipa fidia, wengine wakasema hakuna fidia. Ni fidia kwa sababu kuna mlango mwingine hapa mbele wa kuua chini ya nafsi, yani kitu kisichokuwa nafsi, yani umesababisha madhara, ima kumvunja mtu mkono, ima kumvunja mtu mguu, ima kumtoa mtu jicho, ima kumkata, kumvunja mtu jino, kumuondolea manufaa yule mtu aliyokuwa nayo katika kiungo chake. Kuna dia. Kwa ile dia sasa imetajwa huku, kuna dia nyingine ni ya kondoo, ni ya mbuzi kadhaa. Kwa hiyo familia watakukadiria, bwana, kwa madhara haya uliyosababisha utalipa kiasi fulani, utawalipa kile kiwango basi, na una haki ya kuwaomba wakusamehe. Na
Na kama mwalimu itabidi inaonyesha mwanamke ana ujauzito.
ukiua mtoto wako wa kuzaa, tumesema kwamba katika kuua nafsi kuna mambo mangapi? Mawili. Kwa sababu wewe mwenye baba ndio mtoto wako angeuliwa, ungelipwa wewe. Kwa hiyo wewe huna pa kujilipa, wewe utafunga miezi hii miezi miwili, au utaacha huru mtumwa kwa kuua nafsi. Naam.
Yaani hili jambo la kuua nafsi
Mtu ameua, anatakiwa, ameua kwa bahati mbaya, ana mambo mawili, anakutoa dia, lakini pia vile vile ana kafara ya kufunga miezi miwili. Daktari amethibitisha kwamba huyu mtu hatakikani kukaa bila kula. Sawa sawa, yani hatakikani kukaa na njaa. Akikaa na njaa ataidhuru nafsi yake. Hii sasa itaangaliwa baada ya daktari kutoa maelezo. Sio wewe ukajipangia mimi na madonda ya tumbo. Daktari ndio athibitishe kwamba wewe kwa hali hii hutakiwi kufanya hivi. Maanake umefunga kufika saa 6 ukabebwa ukapelekwa hospitalini. Nini wewe akakuchunguza, una njaa. Kwa nini una njaa wewe umekaa bila kula? Mimi nimefunga. Sawa, wewe hutakiwi kufunga sasa. Daktari. Sio wewe ukajihukumia, tunajua mimi na madonda ya tumbo, sasa nikishinda na njaa. Hebu shinda kwanza alafu ushindikane. So ujihukumie tu. Kwa hiyo daktari wa Kiislamu ana nafasi yake ya kukuruhusu wewe katika jambo ambalo dini imekuwekea mkazo katika hili. Kwa hiyo hapo sasa utaingia katika ile kafara ya kutoa kulisha maskini 60. Naam. Na ama unaweza kuingia katika mlango wa istighfari na tauba. Kuna hadithi moja, bwana mmoja kwenda kwa Mtume kafanya kosa la haji. Kosa la haji, yani haji maana yake ni katika madhambi makubwa. Alipokwenda kwa Mtume akamwambia Mtume, aqim alayya alhadi, nisimamishie hadi. Mtume akageuka akamtazama, akamgeuzia kichwa, akarudia mara ya pili, akarudia mara ya tatu. Mtume hajashughulika naye, ikakimiwa swala, wakasali. Walipomaliza kusali jamaa akainuka akampata tena Mtume. Mtume akamuuliza, kwani hujasali pamoja na sisi? Akamwambia nimesali. Sasa Allah akashakusamehe. Sasa na mimi najipa hivyo hivyo, si nimesali ya dhuhuri, Allah kaisha samehe. Yule kaambiwa na Mtume, wewe umeambiwa na nani? Wewe anakuambia nani? Kwa hiyo Allah ambaye amekwambia usali ndio huyo huyo kakwambia ufunge miezi mingapi? Miezi miwili. Jambo liko hivyo. Naam.
Mimi niko na swali kwamba kwa mfano kwa imetokea.